Now, as mentioned, today is Eid al-Fitr, and Muslims are celebrating the day. And in the same breath, Mohammed Swalehu, who is an imam at the Jamia Mosque here in Nairobi, has just outlined the importance of Eid al-Fitr, urging Muslims faithful to help their brothers and sisters and hold on to the spirit of Ramadan, even after the fasting period is over. Listen in.
Siku hii ya leo, siku ya Eid al-Fitr, imepewa jina hili. Jambo la kwanza tujue ilitoka wapi Idi hii, ilitoka wapi? Idi hii ilitoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikupangwa na mwanadamu yoyote, si mitume wala malaika au wanadamu wengine, la, ni mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa hikma zake. Wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, akakuta watu wanasherekea siku zao za kitamaduni. Mungu akamwambia Nabii Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu amewabadilishia siku mbili zilizo bora ambao ni Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Kwa hivyo sisi tutasema kwamba tunajivunia kwamba Idi zetu mbili hizi zimepangwa na mwenyewe aliyetuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikaitwa Eid al-Fitr. Fitr manake ni kwamba watu walikuwa wamefunga mwezi mzima, leo ni siku ya kula. Kwa hivyo imeitwa fitri. Fitri maana ni kula, na ikawekwa zakatul fitri, zaka za kusafisha siku hii, kwa sababu inasafisha saumu yako ile uliyoifunga. Kama labda ulitamka maneno mabaya mabaya na maneno ambayo kama vitendo kama havibadilishi saumu yako, basi inafuta ile machafu machafu. Kadhalika siku hii ambayo ya Eid al-Fitr ni siku ambayo Waislamu kukutana pamoja kama tulivyokutana hapa na mahali penginepo na ulimwengu mzima, kujua kwamba sisi tumeambiwa kwamba umoja wetu ndio nguvu zetu, na pale tutakapogombana zitaondoka nguvu zetu na tutakuwa tumefeli kulingana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio ikapangwa Idi hii, hata wanawake wanahudhuria, hata wale wanawake ambao wao katika ada zao za kawaida za mwezi, katika hedhi pia. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema pia wende katika mahala pa kusali Idi ikiwa si msikitini. Kisha wao watakaa zile takbira ni kitu muhimu sana. Ni Idi zetu ni kwamba ni kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Hakuna maasi yoyote ambayo yafanyika katika Idi zetu hizi. Wanawake wale ambao kwamba wana periodi zao au hedhi zao, ikifika wakati wa swala watajikenga, watakaa kando, hawatoswali. Lakini kuhudhuria hapa ni muhimu sana, ni amri ya mwenyewe Nabii Muhammadin, nabii wa mwisho alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi ni jukumu letu Waislamu kwa jumla, yale tuliyojifunza, yale tuliyoyapata mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa challenge kubwa ndugu zangu iko hapa kuanzia leo. Ikiwa wewe Muislamu kabla Ramadhan ulikuwa mtu mbaya mbaya, huswali kawaida, wafanya utakavyo, mengine mabaya baya, lakini ukatubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, sasa ikifika leo kwamba warudia yale yaliyopita uliyoyawacha, ni dalili tukua kutoka kwetu, kutoka kwa dini, kwamba ni dalili kwamba somu yako ilikuwa na matatizo, haikuwa sawasawa. Kwa sababu kama ulifunga kisawasawa alivyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu na alivyotufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani ikiwa umefunga kisawasawa na ukatubu na ukafanya mazuri, kisha baada ya Ramadhani ukarudia mabaya, haiwezekani. Ni dalili kwamba somu yako haikukubaliwa na ni dalili kwamba ulikuwa na matatizo katika somu yako. Kwa hivyo tuomba Mwenyezi Mungu sote kwa jumla kwamba yale tuliokuwa tumeyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale mema, yale zile sadaka zetu, swala zetu, Qur'ani yetu tunayosoma, mazuri yetu, kusaidia kwetu watu, yasikome baada ya Ramadhan, bali yataka Muislamu aendelee nayo, awe mzuri kama alivyokuwa mzuri katika mwezi wa Ramadhani mpaka ifike Ramadhani nyingine. Ndio dalili mzuri sana. Wale watu wema waliotangulia mbele ya Allah walikuwa miezi 6 wakiomba Ramadhani ifike, na miezi 6 wakiomba kukubaliwa saumu zao, isiwe wamefunga wamekaa na njaa wapate faida ya njaa. La, yataka ile njaa uliyoikaa upate faida ya malipo ya Mwenyezi Mungu aliyotuahidi kwamba atatulipa malipo kama hatujui nini, lakini Mungu si bakhili, Atoa hata yule anayemwasi, anayefanya maasia, anamruzuku na anampa kila zuri. Kwa hivyo sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza atupe umoja wetu, atudumishe umoja wetu katika Uislamu, na tuwe sisi ndugu zetu ni wenye kusaidiana sisi kwa sisi, Muislamu na kumsaidia asiyekuwa Muislamu.
Now you know the meaning of Eid al-Fitr. Now let's take a look at